Masala nitakayo kuyagusia, kuna masala mimi nimeyaelezea katika mitandao. Wallahi mitandao itatutoa roho. Haya, khair inshallah. Mimi nilielezea kwamba kuna tofauti ya masala baina ya mzazi, wazazi na mke. Kuna klipu ilikatwa, mimi nimezungumza kwamba mke wako amekuita umpeleke sipitali, mamako amekuita, hata kama amekuita ataka umpeleke harusini, utamjibu nani? Mama. Nikaambiwa, ustadhi, si wewe ulokuya kunena kwamba mamako anandaa na mke wako ana njaa. Mama anandaa na mke anandaa, na wewe unachomiliki ni hamri moja, yani unaomiliki ni chakula cha kumtosha mmoja baina ya mama na mke. Ukimpa mke mama atakufa, ukimpa mama mke utamtanguliza nani? Tuko hapa? Tuko. Mimi nina chakula cha mtu mmoja, huku kuna mzazi wangu akihitaji, huku kuna mke wangu akihitaji, na mama ameniita na mke wangu ameniita, nimwitike nani? Kukosa kufahamu kuna masala ni majukumu. Mamangu ni jukumu langu baada ya mke wangu, tufahamiane vizuri. Mamangu ni jukumu langu katika kumlisha baada ya mke wangu, yani mke ni first priority. Kwa nini akawa mke ni first priority? Ilikuwa yule mke uko kwao, au sio? Si uko kwao? Mke uko kwao, kama wewe hukumuoa mungekuwa na haraka wewe na yeye. Yule mke ameambiwa asitoke akusikilize wewe kwa kila kitu, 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 mpaka hayo. Ukimkataza kutoka asende, hata babake akifa ukimwambia usende kuzika lazima akusikilize. Kwa hiyo yeye usimwate akafa. Mamako wewe kumlisha ni iwapo wewe huna uwezo. Mimi nikatoa na ushahidi wa maelezo kama haya, nikasema mamako akiwa na pesa, mama anazo senti na mke wako anazo, jamani nisikilizeni vizuri, na mke wako anazo nini? Nenani senti. Ewa. Mamako akakwambia mimi sitaki kuzitumia, nataka zako. Haikulazimu kumlisha. Yani mama kanena sitoi senti zangu benki, utanipa zako. Haikulazimu. Mama hukulazimu, wazazi hukulazimu uwalishe ikiwa hawana uwezo. Jamanini, masala ya ihsani ni kitu mbali, masala ya lazima. Maana lazima lao usipofanya utapata nini? Madhambi. Yani wao hawana uwezo na wewe unao. Ina maana wazazi wakiwa na uwezo bado haijawa ni lazima kwako wewe. Nikaja upande wa pili, mke wako ana senti kukushinda wewe, mke wako ni bilionia, wewe walideni mtuzi, lakini akakwambia sitaki kutumia, nataka unipe wewe chakula, ni lazima umpe. Yule kwa yeye ni tajiri, wewe maskini. Sasa jukumu hapa lipi ni muhimu? Mama anazo senti lakini si lazima umpe, mke anazo senti ni lazima umpe. Imekuwa jukumu nani mwanzo hapa? Ha? Yo mingi nena uambiwa wewe jamanini, mimi siwezi kumtanguliza mke wangu zaidi ya mamangu. Wallahi, na mke wangu akiona mimi ataka mimi nimpende zaidi ya mamangu, nende zake. Mamangu ni mamangu, lakini haya majukumu tumewekewa na sharia. Haya majukumu si mimi. Sahaba nikatoa na hadithi mimi. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, indi dinar, mimi nina dinari moja, nitoe sadaka kumpa nani mwanzo? Mtume akamwambia mke wako. Sikiza, sikiza tena, sikiliza huu mpangilio. Nimpe nani? Mke wako. Akamwambia indi akhar, mimi na nyingine, nimpe nani? Akamwambia mtoto wako, yani mlishe mtoto wako. Akamwambia indi akhar, nimlishe nani? Mtumwa wako.
Hadithi yaelezea namna hii, mtumwa, yani kwa lugha ya sasa maid. Akamwambia indi akhar, akamwambia mamako. Daraja ngapi hizi? Mke, mtoto, mtumwa. Mama daraja ngapi? Yani mtume hampendi mamake? Hasha, sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna majukumu na heshima. Klipu iliyotangazwa ni kwamba mimi mama amekuita, mke amekuita, umuitike nani? Muitike mama. Si masala ya kulishana hapa, masala huyu amekuita na huyu umuitike nani? Mama. Mke wako muitike baadaye. Katika kumlisha mlishe mke mwanzo, lakini wamekuita, yani mke yuwakuita wewe na mama yuwakuita wewe, mwanzo msikilize mamako. Wata mke, baba na mama waambiwa akikuita mara ya kwanza msikilize mama, mara pili mama, mara tatu mama. Baada ya tatu ndio haya baba na wewe wasemaje? Sio wewe ufanye upumbavu wako, ma subiri ngojea si, wife anipigia simu, pumbavu wahid. Nikamsikilize mwanzo. Mwanzo msikilize mamako. Kwa kukuita mwanzo sikiliza mama. Haya tutofautishane jamani. Kuna majukumu, kuna nabiru. Ahaqu bilbirri ni mama, lakini ahaki katika majukumu, mamako hana uwezo wa zaka za fitri, hana senti za kutoa. Mke wako anazo senti, lazima wewe umtolee mke wako. Mke huwezi kumwambia mke, basi mke wangu si unazo, jitolee mwenyewe, utatoa wewe, lazima utoe. Lakini mamako akiwa nazo senti, hainilazimu mimi nimtolee zaka za fitri, kwani si mamangu? Si mamangu? Mamangu anao uwezo wa kujitolea, anazo senti, anazo, hajikalifishi. Si lazima mimi kumtolea zaka za fitri. Mke wangu ni milionia, mimi hufanya kazi kwake, ni lazima mimi nimtolee zaka za fitri? Si mimi niloyanena haya, wala si maana mimi nataka kumfurahisha mke wangu kwa hili. Wewe mamangu bora zaidi, lakini ni majukumu haya, watu lazima wafahamu. Wakiona mimi kuna mahala nimemfadhilisha mama, sikumfadhilisha mama kwa kutaka, ndipo sharia imemfadhilisha. Na mahala nikisema mke ni majukumu zaidi kuliko mzazi, si maana mimi najipendekeza kwa mke wangu, la. Huku nimesema mama amekuita na mke amefanya nini? Amekuita, umsikilize nani? Mama. Tena sijui hata mara ngapi, manake mama na baba umeambiwa baada ya mara tatu. Yani kuna simu mbili hizi, ya mama yaita na huku yaita ya nani? Ya baba. Usiniambie ya mke, mke kakando. Mama na baba, pokea ya mama. Ukikata mama yapiga tena, ngoja baba uko wewe, subiri hapo, naam mama, uita tena. Bal mama akikuita wewe swali swala ya sunna, ukijua kwamba lao nkenda nikimwambia samahani mama nilikuwa nikiswali, wewe swala zako tu, ya kwambia sharia vunda, kamsikilize nani? Kamsikilize nani? Mke wako ukitawadha si lazima kukata udhu, sio swala, si lazima hata kukata udhu, endelea na udhu mpaka umalize, kisha naam dali, vile utakavyokumwita wewe. Lakini mamako uko ndani ya swala, swala yenyewe ya sunna, wajua mama kama huyu mimi nisipomuitika sasa yao he he he, nitajipatapata, vunda swala. Wewe uzungumza na Mungu. Mungu yeye ndo alokupangia namna hiyo. Sharia ya nani? Ye Allah amekwambia wewe vunda umsikilize mamako. Lakini hakuna mahala hata kama umeanza kuswali, hata si sunna tu, sisi tuite swala gani? Swala tu hivi hivi, mke wako amekuita darling, darling, usifai kumwambia swala. Wewe endelea mwate takalokuwa. Ukivunda swala utapata madhambi. Hakuna kuvunda swala kwa ajili ya mke. Kwa hiyo huyu ana wakati wake na huyu ana mahala pake. Huyu mahala pake ni bulakula, yeye ndo mwanzo mke, lakini heshima mama. Naam.
Sasa kwenye klipu ilizungumza kuhusu magonjwa.
Ha?
Kwenye klipu yako ilizungumza kuhusu maradhi.
Naam.
Ikiwa mke wako ana mgonjwa sana kama mama,
Sasa mama ni haki katika kwa sababu huyu amekuita kwa ugonjwa, huyu amekuita kwa maradhi. Huyu hapa wajhu shabah kuita, na huyu amefanya nini? Mmekwambia mama amekuita umpeleke harusini, mke amekuita umpeleke hospitali, mpeleke kwa sababu huyu ameita.
ilikuwa ni masala ya matibabu.
Peleke mama. Kwani wewe ndo tatibu? Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Kumsikiliza mama inshallah itakuwa shifa. Ukija mzima. Kwanza wanawake waweza kuwa na zitimbe za kuambia taabani, ukienda kumbe ninakutamani tu darling, lakini mama hakufanyii dhihaka. Mama hana dhihaka. Wallahi mama tukua cha bofulo imeungua mpelekea, atakwambia asante mwanangu, lakini mkeo, he, we huna mato hukuiangalia hii bofulo. Lakini mamako hawezi kukwambia namna hiyo. Si aghalabu mama mwenye umama. Jamanini, si tumezaliwa na mamama? Haunyewe hamna mamama? Sasa kuwa na mama ni Adamu tu. Hata Isa mama anaye. Mama wewe tukua kitu hakimo mwanzo wala mwisho, ukaenda miskini, asante mwanangu, Mungu atakubariki mwanangu. Bofulo haiangaliliki mwanzo wala mwisho, kiangalau kisha taitia tini ya mfungu. Lakini nenda kwa hoyo nana. We keti ukitua ukiokota taka huko, wenye taka akikupa wewe usiangalie. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo nafikiri umefahamu hapo mahala. Ni wengi hawakufahamu kama wewe. Si haba Mungu ametutolea mfano hapa hapa. Huyu umekuita, huyu umekuita. Mwanzo sikiliza mama, baadaye wallahu wa rasuluhu alam. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Sijui tena na hivi klipu hii tena itakwenda kukatwa iambiwe nini? Mimi niko na nyinyi, msijali, kateni tu na mimi niko. Wallahu wa rasuluhu alam.